Tukianzia na matumizi ya fedha katika kaunti ya Mombasa, vitabu vya hesabu vinaonyesha matumizi ya shilingi bilioni 18, lakini mtandao wa IFMIS ukirekodi matumizi ya shilingi bilioni 24, kuonyesha upungufu wa shilingi bilioni 6.9 ambazo serikali ya kaunti haijasema ziwapi, zikionyesha kuwa mapato ya kaunti ni shilingi bilioni 2, ambapo shilingi milioni 266 ni za ada ya kuegesha magari, lakini akaunti ya KCB inaonyesha mapato yalikuwa shilingi milioni 287, upungufu wa shilingi milioni 20 ambazo hazikuwekwa kwenye akaunti. Serikali hiyo ya kaunti ilitajwa kukiuka sheria kwa kuwa na benki 20 za kibinafsi, ambapo inahitajika kuwa na akaunti katika benki kuu na benki zilizoidhinishwa kwa matumizi mengine. Isitoshe, vitabu vya hesabu za kaunti vikionyesha kuwa hakuna pesa zozote za msaada zilizopelekwa, ilhali mhasibu anasema kuwa hospitali ya Coast General ilipokea shilingi milioni 36, kaunti ikipata msaada wa magari 50 na tuktuk 4 ambazo hazijawekwa kwenye vitabu vya hesabu. Hafla ya kitamaduni iliyoandaliwa na serikali ya kaunti ikionekana kutumia shilingi milioni 12 kwa mabango na matangazo kinyume cha sheria, ambapo ilistahili kutumia shilingi milioni 2 pekee. Kadhalika, wasanii na madj wakilipwa shilingi milioni 10, ambapo risiti ziliruhusu shilingi 30,000 pekee. Katika kaunti ya Kiambu, licha ya gharama ya magari kutowekwa kwenye bajeti, magari matatu yalinunuliwa kwa shilingi milioni 14.6 na kisha kampuni moja kupewa zabuni ya kuhakikisha kaunti inapokea ada kutoka kwa wafanyabiashara kwa njia inayofaa, ikilipwa shilingi milioni 1.9 bila mikakati ya kubaini iwapo kampuni hiyo ilitekeleza jukumu hilo au la. Pesa za kugharamia misaada ya karo ambazo zilikuwa zimepangiwa zilikuwa ni shilingi milioni 180, lakini kaunti ikionyesha kutumia shilingi milioni 90 pekee, ambapo hundi ya shilingi milioni 76 inadaiwa kutolewa, lakini ni barua za watu 119,000 pekee zinazoonyesha kupokea pesa hizo, kumaanisha shilingi milioni 76.4 hazijulikani zilipewa nani.
Hapa ushiki kamera, unashika tu. Kamera ni bado nyuma.
Kaunti karibu zote zinahusishwa na ubadhirifu wa fedha za umma sasa, ambapo serikali hizo zinalalamikia hazina ya kitaifa haijaweka pesa katika akaunti zao. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.